Wakizungumza katika mahojiano maalum, viongozi wa WAWATA parokia MUSOMA mjini wamesema maombi hayo ni sehemu ya kumwomba Mungu awasaidie hasa kwa yale magumu wanayopitia.
Ninawaalika kina mama wote wa Kikristo, tunafanya maombi yetu ambayo tunayafanya dunia nzima. Karibuni sana, ninawaalika tushiriki katika hayo maombi. Yatafanyika tarehe 6 mwezi wa 3 katika kanisa kuu Maria Mama wa Mungu. Karibuni sana na wakaribisha.
Sisi wanawake wameandaa maombi dunia nzima kuzungumzia mambo ya amani. Kauli mbiu yetu inasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kama inavyoeleweka jamani, sisi wanawake tunakutana na mambo mengi ambayo tunashindwa hata kusimama tukiwa peke yetu. Inabidi tumkimbilie Mungu, tutue mizigo yetu huko. Katika maombi haya ya dunia hii, ujumbe wetu mkuu unatoka katika nchi ya Nigeria, ambao nao wana mizigo mikubwa kama sisi hapa. Mateso wanayowapata wanawake wa Nigeria, hata sisi nao tunayo, kama ni changamoto tunazo. Kina mama, nchi ikiwa haina amani, sisi ndio wa kuteseka, sisi ndio tunaobaki na mizigo mikubwa. Wanaume mara nyingine wanatukimbia, wanatuacha sisi kama sisi, wanatuacha na watoto wetu. Njooni wote tukumbukane hapa katika kanisa letu, tuombeane, tuombee nchi yetu amani, tuombee watoto wetu, tuombee makanisa yetu, tuweze kusimama ili akina mama tunaposimama katika familia yetu, katika familia zetu, mama wengi familia zinaenda.
Akizungumzia maandalizi ya maombi hayo, Rusi Shengo, makatibu wa WAWATA, anasema
Tumekaa vikao pamoja na viongozi wa makanisa mengine ambayo yatashiriki katika maadhimisho hayo. Mpaka sasa tuko hatua za mwisho, mambo mengi tumeshayakamilisha, tukiamini kwamba siku hiyo kila kitu kitaenda vizuri.
Nao wanawake wakaeleza umuhimu wa kushiriki maombi hayo.
Mimi kama mwanamke, haya maombi yamenigusa, na pamoja na kunigusa pia na washauri kina mama wote tushiriki maombi haya.
Nikiwa kama mwanamke, nawaomba wanawake wote duniani wa makanisa ya Kikristo tuungane pamoja kwa ajili ya maombi ya kuombea amani ya ulimwengu, tukiwemo.
Kila mwaka wanawake wa makanisa haya wamekuwa wakiungana pamoja na wanawake wengine duniani kuombea amani nchi ili Mwenyezi Mungu aweze kuwavusha katika magumu wanayopitia. Kutoka hapa Jimbo Katoliki la Musoma, mimi ni Veronica Modest.